Ya Migori.
Bado tukiendelea, serikali itaanzisha ujenzi wa chuo cha mafunzo ya uchumi wa baharini na masuala ya usafiri wa baharini cha Afrika Mashariki katika kaunti ya Kwale katika harakati za serikali kuwekeza katika upanuzi wa uchumi wa baharini. Chuo hicho kinatarajia kuwavutia wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki. Mafunzo ya kiufundi kwa vijana pia ni miongoni mwa yale yatakayowafaidi wenyeji wa pwani. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa chuo hicho utagharimu shilingi milioni 800 kati ya takriban bilioni 1.2 zinazohitajika kukamilisha ujenzi huo. Kulingana na Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya, asilimia 90 ya biashara nyingi za kimataifa hufanyika baharini.
Zaidi ni maendeleo ya Wakwale. Tunaomba sisi Wakwale tupatiwe priority katika mradi huu. Lazima tupate zaidi ya 70% ndani ya ujenzi hapa. Na sima ile ya kubeba ya kukoroga peke yake, tuko na kila mtu ndani ya kaunti hii. Kaunti hii imewekeza katika elimu. Sasa hivi tuna graduates wengi wa kila upande. Kwa hivyo mkitaka kila mtu ndani ya kaunti hii atapatikana.
Ukiangalia katika biashara ya Kenya, asilimia 90 ya biashara ya kimataifa inafanyika katika bahari. Kama biashara nyingi inafanyika katika bahari, ni muhimu kujenga uwezo vijana wetu, ndio wawe na nafasi, ndio wawe na ujuzi wa kuweza kuchangia katika uchumi samawati kwa Jamhuri ya Kenya.
We have already started receiving regional students. Recently, we have trained 34 regional students from Uganda, South Sudan, and also from Ethiopia. They were here. We trained them in a shipping logistic certificate course, and they are coming back to continue for a diploma course.
Wakazi na